Na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Official Eladi Tech inahusika na masuala ya graphic na settings za YouTube. Karibu na endelea kukaa nasi. Kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na watu wengine ili wapate kuona haya ambayo tunayafanya hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe na endelea kukaa nasi. Leo tutakuja kutengeneza cover yani music cover kupitia application ambayo inaitwa Pixellab kwenye simu ya Android, ambako application ambayo inaitwa Pixellab inapatikana kwenye Google Play Store, ambako unaweza kaandika Pixellab na ukaidownload, au angalia kwenye description ya video hii utaikuta link pale na ukadownload na ukafanya kama haya ninayofanya mimi. Asante na endelea kukaa nasi. Kama ni mara yako ya kwanza ukiingia kwenye Pixellab utakuta uwanja uko namna hii hapa. Una delete text mkono wa kushoto, kudelete text mkono wa kushoto kuna alama ya kudelete mkono wa kushoto juu, una delete. Yes, moja kwa moja mimi nitaingia katikati hapa, mfano unavyoona, naingia kati hapa, naingia kwenye input moja kwa moja kwenye input kuna picha yangu hapa nimeipiga screenshot, piga okay. Nafikiri utaona hapa naikuzia tu size, naingia kwenye relative position kusema ikae kati vizuri, napiga okay. Naenda kwenye layer na lock, baada ya kulock na itouch, baada ya kuitouch naingia kwenye input, kuingia kwenye input, sorry, naingia kwenye input nakuta picha yangu hii hapa, na icrop vizuri, piga okay. Naikuza kidogo picha yangu ambako nakuja nayo naiweka namna hii hapa, nakuja naiweka namna hii hapa. Naingia tena kwenye input, sorry, naingia kwenye layer na lock kwanza, alafu naingia tena kwenye input. Baada ya kuingia kwenye input nachukua logo yangu ya Official Eladi Tech, logo ya Official Eladi Tech yenyewe na crop vizuri. Nafikiri unaona nilivyo crop vizuri. Naenda kwenye relative size, napunguza mpaka 9. Naingia kwenye relative position, nasema ende mkono wa kushoto, oh, sorry, mkono wa kulia, piga okay. Naingia kwenye position, nasema ende mkono wa kushoto mara mbili, moja, mbili. Nasema ende chini mara mbili, moja, mbili. Nafikiri utaona picha yetu ilivyokaa hapo. Samahani kama sauti ina kera kera hivi, mafua yananisumbua, ila nimeona tu nitengeneze hii cover leo. Moja kwa moja nafikiri utaona picha yetu imekaa vizuri. Tunaenda kwenye layer, tuna lock ili isitusumbue. Moja kwa moja tutaenda kuandika, tuna edit text, ambako text yetu inasema Fela, sorry, naanza na herufi kubwa, Fela the Bone, napiga okay, napunguzia size, niangalie 125, napiga okay. Ingia kwenye relative position, nasema ikae kati, piga okay. Naingia kwenye position, nasema ende juu kidogo, yes, kama hapo, napiga okay.
Na kwenda kwenye font, nasema font yetu iwe hii hapa, font iwe hiyo, napiga okay. Naenda kwenye style, nasema iwe style kubwa, piga okay. Naingia kwenye relative position kuangalia tena kama imekaa kati, kwa sababu fonti zingine zinakuwa ziko pembeni. Kwa hiyo unaona naifanya hivi. Yo, sorry, niongeze okay. Naingia kwenye size, nasema iwe mpaka 130, piga okay. Naingia kwenye relative position tena, naweka kati, piga okay. Fikiri unaiona ilivyokaa. Basi naingia kwenye kuedit text nyingine ambayo text hii nasema kata, na nasema iwe herufi kubwa, piga okay. Naingia kwenye size, naangalia, nasema iwe 240, 240, sorry, 230, piga okay. 230, piga okay. Naingia kwenye style, nasema iwe kubwa, piga okay. Naingia kwenye font, nasema font yetu iwe namna hii, piga okay. Baada ya hapo naingia kwenye layer na lock fela tebon, na hii hapa kata na idabo hii ya kwanza. Naingia kwenye color, nasema iwe empty color, napiga okay. Naingia kwenye stroke na washa stroke. Ili hiyo ya kuwa empty color tumeshafundisha, sorry nimefanya haraka haraka. Kama ukihitaji unaweza ka comment hapo chini kakutumia linki ya jinsi kutengeneza nini ikawa empty color maandishi. Unaweza ka comment hapo chini nikakuagizia linki, ila hapo tumefanya haraka haraka kwa sababu tushafundisha. Okay, moja kwa moja tunakuja, yes, tunaweka hapo. Nafikiri utaona ilivyokaa maandishi yetu hayo. Tunaenda kwenye layer, tuna lock moja kwa moja, tutakuja kuedit text nyingine ambayo hii inasema official audio, nasema iwe kubwa, tutapiga okay, tutapunguzia size. Yes, naenda kwenye style, nasema iwe kubwa, piga okay. Naenda kwenye background ya maandishi hapa, nawasha, nasema iwe na rangi ya njano, njano ya namna hii, njano ya namna hii hapa. Basi mpaka hapo nafikiri picha yetu utakuwa umeiona imekaa vizuri zaidi sana, vizuri. Asante kwa wewe ambaye umeangalia picha hii mwanzo mpaka video hii mwanzo mpaka mwisho. Naendelea kukaa nasi. Tunaomba usisahau kushare na watu wengine ili wapate kuona hivi tunavyovifanya hapa kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Official Eladi Tech inakuomba na inakusii kuendelea kukaa hapa kwa kupata vitu vizuri vitakavyokuwa vinaendelea hapa hapa kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Moja kwa moja unaweza ukasave picha yako hii. Juu mkono wa kushoto juu kuna alama kama kimemory card, unakitouch. Baada ya kukitouch unasema save as image, una touch save as image. Ukitouch hapa unasema PNG, ukitouch hapa unasema ultra. Mwisho wa siku una touch save to gallery. Yes, picha yako itakuwa imejisave. Nafikiri utaona hapo picha yako itakuwa imejisave. Asante kwa wewe ambaye umeangalia video, naendelea kukaa nasi. Asante.